Namba moja,
Jambo la one,
huu ni mwaka, nisikilize tu, nisikilize tu. Huu ni mwaka ambao kutakuwa na kelele nyingi sana katika roho.
This is the year there shall be a lot of noises in the spirit.
There will be a lot of spiritual confusions.
Kutakuwa na confusion nyingi za kiroho.
Wengi watainuka wakisema Mungu amesema, Mungu amesema, Mungu amesema.
People raise and say, God has spoken, God has spoken, God has spoken.
Bwana akaniambia ya kwamba nabii asemi anachotaka, anasema alichotumwa.
The Lord said that the prophet does not say what they want, but what they are sent for.
Bwana akaniambia nilionye kanisa na watu wote wanaonisikiliza hata kwenye redio na sehemu mbalimbali.
The Lord said I should warn the church and those who are following on the radio and wherever.
Huu ni mwaka wa kelele nyingi
This is the year of a lot of confusions in the spiritual realm.
katika ulimwengu wa roho. Ni mwaka wa kelele nyingi.
Is a year of a lot of spiritual confusions.
There will be a lot of spiritual confusion, noises and
Kutakuwa na makelele na kuchanganyikiwa kwingi.
Bwana akaniambia waambie watu wangu wawe makini.
The Lord said, tell my people to be careful.
Usisikilize kila mtu.
Don't just listen everyone.
Wengine sio yeye amewatuma.
Some is not God who sent them.
Wengine wananyanyuka na upepo tu wanaanza kusema Mungu hajawatuma.
Some of them raise the wind and say, but God has not sent them.
Wangapi wananielewa kitu nasema? It's a year of so much confusion, spiritual confusion.
Ni mwaka wa kelele nyingi za kiroho.
So fanya unabii kwa habari ya mwaka 2025 wakati umesimama nisikilize hivyo hivyo.
Wa kufanya. Prophecy for 2025, as we're standing, just listen.
Namba moja,
Jambo la one,
huu ni mwaka, nisikilize tu, nisikilize tu. Huu ni mwaka ambao kutakuwa na kelele nyingi sana katika roho.
This is the year there shall be a lot of noises in the spirit.
There will be a lot of spiritual confusions.
Kutakuwa na confusion nyingi za kiroho.
Wengi watainuka wakisema Mungu amesema, Mungu amesema, Mungu amesema.
People raise and say, God. The Lord said that the prophet does not say what they want, but what they are sent for.
Bwana akaniambia nilionye kanisa na watu wote wanaonisikiliza hata kwenye redio na sehemu mbalimbali.
The Lord said I should warn the church and those who are following on the radio and wherever.
Huu ni mwaka wa kelele nyingi
This is the year of a lot of confusions in the spiritual realm.
katika ulimwengu wa roho. Ni mwaka wa kelele nyingi.
Is a year of a lot of spiritual confusions.
There will be a lot of spiritual confusion, noises and
Kutakuwa na makelele na kuchanganyikiwa kwingi.
Bwana akaniambia waambie watu wangu wawe makini.
The Lord said, tell my people to be careful.
Usisikilize kila mtu.
Don't just listen everyone.
Wengine sio yeye amewatuma.
Some is not God who sent them.
Wengine wananyanyuka na upepo tu wanaanza kusema Mungu hajawatuma.
Some of them raise the wind and say, but God has not sent them.
Wangapi wananielewa kitu nasema? It's a year of so much confusion, spiritual confusion.
Ni mwaka wa kelele nyingi za kiroho.
So watu wanatakiwa wawe makini.
So people are supposed to be careful.
Jambo la pili, huu ni mwaka wa damu.
The second point, This is the year of blood.
Some of innocent blood will be shed.
Damu za watu wasio na makosa zitamwagwa.
It's a year of satanic sacrifice.
Ni mwaka wa dhabihu za kishetani.
Many innocent people,
Watu wengi wasio na hatia,
their blood will be sucked.
Damu zao zitanyonywa.
The only way you can escape this
Namna pekee unaweza ukaepuka na haya
is to dwell in Christ Jesus.
ni kukaa katika Kristo Yesu.
Kuzimu itavuna damu.
The hell is going to harvest blood.
Kwa hiyo ni muhimu sana kanisa na watu wote muwe makini.
So it's very important for the church and everyone to be careful.
Nafikiri unajua
I think you know
kwenye nchi namna ambavyo kuna mambo yanaenda kufanyika, si ndio?
In this country how things are going to happen.
Nami nakuombea ulinzi katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Hautakuwa kafara wala watoto wako. Shule ya watoto wako haitakuwa kafara.
Amen.
Chochote kile hautatolewa ajali kwa damu ya Yesu.
Amen.
We close every blood sacrifice in Jesus' name.
Amen.
Ninakufunika kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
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 Na kutenga na ajali.
Amen.
Na kutenga na ajali.
Amen.
Na kutenga na mabomu.
Amen.
Na kutenga na hasira za shetani.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Unificha, unificha, adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi. Haya nayaongea yote ni ya usawa kwa taifa ama kwa watu wote, nitasema na kwa kanisa.
These things I'm speaking generally for all people.
Jambo la tatu, kisiasa ni mwaka wa mafumbo mengi.
The third, politically is a year of a lot of mysteries.
Ni mafumbo kwa sababu Mungu kuna kitu anataka afanye.
It's a mystery because God plans to do something.
Wangapi wamenielewa kitu nasema? Politically ni mwaka wa mafumbo,
Kisiasa is the year of mysteries
kwa sababu kuna vitu Mungu anataka afanye ambavyo vitaenda kinyume na mitazamo ya watu.
because God wants to do something which is going against people's perspectives.
Wakati mnafikiri inaenda hivi, Mungu atageuza kwenda hivi. Yani he is about to turn things up and down.
When you think it's going this way, change. So ni mwaka ambao Mungu atageuza mambo chini juu.
Hallelujah.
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 Amen.
Kwa kanisa.
To the church.
Kwa kanisa.
To the church.
Mungu alinionyesha kwenye ulimwengu wa roho mikono yangu ikiwa imejaa inamimina almasi, dhahabu.
God showed me the vision. My hands is flowing with diamond, gold,
Dhahabu safi sana ikitoka kwenye mikono.
pure gold from the hands.
Akaniambia mwaka huu Mungu atalibariki sana kanisa, ataliachia baraka nyingi kwa watu.
He said, this year, God will bless the church.
Nilishangaa sana, akaniambia angalia mikono yako.
I was surprised. He said, look at your hands.
Wakati nilikuwa naona mikono, nilikuwa naona ina dhahabu safi.
And I saw in my hands as a pure gold.
Dhahabu isiyoisha inamwagika.
Endless, pure gold was flowing.
Watu wanachota inamwagika.
And people were just picking.
Akaniambia yeyote utakayembariki mwaka huu atabarikiwa hadharani.
He said, yes, whoever will bless this year will be blessed.
Nami nanyanyua mikono yangu na kutangazia baraka.
Amen.
Wewe uwe sehemu ya watakaodaka baraka hizi.
Amen.
Kama una kazi ukawe na kazi.
Amen.
Kama una uzao ukawe na uzao.
Amen.
Nina share na wewe baraka hizi katika jina la Yesu.
Amen.
Naachia baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Kama Bwana alivyonionyesha dhahabu nyingi ikimwagika kwenye mikono hii, maisha yako yakawe na thamani.
Amen.
Maisha yako yakawe na thamani.
Amen.
Kabla ya mwezi wa kwanza kuisha, ukaone muujiza mkuu.
Amen.
Muujiza wa kazi, muujiza wa kazi, muujiza wa kazi.
Amen. Amen.
Nilikuwa naona wengi wanakuja wanachota.
I saw many people came and pick.
Wanachota iishi.
They came and pick. It was not drying up.
Huu ni mwaka ambao tutakaa ofisini tunangoja shuhuda.
This is the year we stand in the office waiting for testimonies.
Maana Mungu amekusudia kubariki watu wake.
Because God plans to bless his children.
Watu watashika fedha ambazo hawajawahi kushika.
People will touch money they've never touched before.
Watu watashika mali ambazo hawajawahi kushika.
Amen.
Bwana, maana ni mwaka Bwana alinionyesha mikono yangu ikimwaga dhahabu safi.
This is the year God showed in my hands, so we are pouring out the pure gold.
Na wengi walikuwa wanachota wanabarikiwa, wanachota wanafurahi, wanachota wanaenda.
Amen.
Akaniambia nimebariki kazi ya mikono yako, nimebariki huduma yako, na nimebariki yeyote utakayembariki atabarikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Kwa hiyo ni mwaka ambao Mungu anaachia baraka nyingi sana kwenye kanisa.
So in the year God releases a lot of blessings to the church.
Roho wa Mungu ananiambia nikuombee tena baraka, nikimaliza nabii hizi nitatamka baraka kwako.
Amen.
Lakini huu ni mwaka pia wa utumishi.
This is the year of your ministry.
Mungu atatutuma kufanya.
God will send us to do.